Nimewasha hapo.
Tuletee Mamelodi kwenye makundi.
Allahumma ja'alna fi Mamelodi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi fi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tuna kisasi naye.
Amen.
Tutakufa naye.
Amen.
Tutazikana naye.
Amen.
Mungu tuletee Mamelodi.
Amen. Amen. Basi tuinukeni. Mwaka jana wakati tunapangwa draw ya makundi tulikuwa tukisikia jina Mamelodi tunajificha ficha hivi tumkwepe kwepe. Mwaka huu tunatangaza hapa hadharani, kama kuna timu tunaitamani hatua ya makundi ni Mamelodi Sundowns. Kama CAF kanuni zitaruhusu tucheze naye mechi mbili afu mtu afuzu robo finali. Yaani asiwe kundi letu asiongezwe mtu mwingine, twende wawili tu sisi na yeye mechi nne.
Kama robo.
Nne kwao nne kwetu. Alafu tukubaliane nani anakwenda hatua ya robo finali. Nani anazungumza Kisauzi hapa? Hamna. Tungepeleka ujumbe wa Kisauzi, pengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi. Ndio hiyo hiyo.
Kunja ni mfeto
Makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad, yule ni kibonde wetu.
kabisa.
Tutakuja kumuonea. Tunamtaka kashafuzu na tapewa kundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Achezeshe achezeshe na Mungu amjalie. Ta ta ta. Mamelodi Yanga. Basi.
Au National.
Al Ahly mwache.
Tumwache.
Huyu tunamtaka Mamelodi Sundowns. Ndio.
Kama tutapata ta kupeleka salamu zetu kwa Real, nataka tukubalie.
Yeah.
Kiwango chetu maana ni Real.
Ameomba bwana. Kama itawezekana pia Madrid watupe nafasi ya kucheza nao Club World Cup.
Katika kombe la dunia.
Na tunapoenda huko tunapoenda. Lete swali la pili.
Chama lile vipi lile?
Nimekwambia goli la Chama ni mjadala kwenye vipindi vya uchambuzi wiki nzima. Jumatatu, Jumanne wanajadili pass aliyopewa. Jumatano, Alhamis wanajadili chenga aliyopiga. Ijumaa, Jumamosi finishing. Wiki nzima wachambuzi watakuwa na kazi hiyo. Na Chama kafunga hili goli kwa sababu ya hao wachambuzi. Tukipiga mtu goli moja tunasemwa kwamba Yanga hatuna uwezo. Tukipiga mtu sita tunasemwa tena kwamba tunaonea watoto. Tufanyeje?
Kwamba tumefunga hapo.
Yani tufanyeje?
Waje wao.
Natembea baada ya mechi ya Ethiopia ni kwamba mpinzani ambaye Yanga amekutana naye hakuwa mgumu kama yule ambaye mtani wenu anakutana naye kesho.
Sasa unachanganya pilau na miogo she. Nazungumza hapa CAF Champions League, unaleta maswali ya kombe la Ndondo Cup kweli? Yaani unachanganya pilau limeshaandaliwa hapa linanukia, unaleta zako mtoli pembeni she kweli?
Nilikuwa
Tunazungumzia CAF Ligi ya mabingwa barani Afrika, huko haji vunja kuni huko. Mashindano hayo ya Ndondo Cup watu wanacheza kwa kanuni. Tajie bingwa mmoja ambaye yupo huko. Na CAF wenyewe kutambua kwamba ukitoka Champions League unakwenda kuonea watu, wamefuta kanuni ya mtu wa mabingwa kwenda kucheza shirikisho. Uongo kweli? Kweli. Kwa sababu lile kombe halina bingwa hata huyu mmoja. Nalizungumziaje mimi hapa? Kombe halina thamani. Nalizungumziaje? Mimi nazungumza CAF Champions League kaka. Mabingwa watupu tunatafutana huko. Huyu bingwa wa Ethiopia tuombe radhi, tuombe radhi.
Bingwa wa soka. Semaji kiwango cha Prince Dube kila siku kinaendelea kuwa cha kwa mashaka.
Wewe unajua mpira kweli kweli wewe. Unajua mpira vizuri. Unajua mpira wa kutazama wa kuuelewa. Prince Dube amecheza dakika ngapi leo? Ameingia dakika ya 65 uwanjani. Kacheza dakika 25. Katoa assist ya goli la Mudathiri haya. Amekuja ame create nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni attempt ya goli. Mtajie mshambuliaji duniani mwenye namba hizo na dakika 25. Hakuna. Tupata sita, unataka mayapi unataka wewe? Unaona sasa?
Na namna ambavyo wachezaji leo wamecheza, kuna kauli ambayo inasema watu wanategemea mchezaji mmoja. Kwani hii imekaaje?
Sisi leo tulichokifanya hapa ni kama zamani kwenye familia. Tumefungua kabati na tumeonyesha tuna nguo nyingi za sikukuu. Si una Idi, unajua Idi ina Idi mosi, ina Idi pili, alafu ina Idi tatu. Ukifunga sita unapiga na Idi nyingine ya sita. Ndio kabati la Gamondi. Yaani akifungua hivi anaweza akaeka ucho nje akavaa nguo ya Mkude. Na Mkude naye pia si nimemwona leo. Nimeona message moja Makolo akawajadiliana. Huyu mzee au sisi ndo wazee? Wameulizana. Wameulizana. Huyu ni mzee au sisi ndo wazee? Amemtoa Aucho kamleta Jonas Mkude leo. Mambo yamekwenda vizuri. Kuna sabu ilifanyika, tulimtoa Pacome akaingia Aziz Ki. Hivi nyinyi muogope vitu hivyo? Yaani una change tu. Tunamtoa Maxi anaingia Duke Abuya. Unamtoa Mzize anaingia Prince Dube. Nyinyi muogopi?